Bwana Yesu asifiwe. Wanamwambia sasa, unajua mumeo alikuwa na deni letu. Haleluya. Na sasa tunataka tuchukue hao wanawako wawili ili waende wakao watumwa. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Lakini yule mama akajanjaruka. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Wapendwa, wakati mwingine tunaweza kuishi maisha lakini baada yake tukaletea wengine shida. Bwana Yesu asifiwe. Tukaachia walio nyuma yetu shida. Haleluya. Maana huenda ikawa huyu jamaa pengine hakuwa hata ameshauriana na mke wake. Bwana Yesu asifiwe. Kuhusu lile deni. Haleluya. Huenda ikawa alikuwa na deni la kisirisiri. Bwana Yesu asifiwe. Hata wengine wetu tuko na madeni ya kisirisiri. Wake zetu hawajui, waume zetu hawajui, wazazi wetu hawajui. Bwana Yesu asifiwe. Tuko na madeni ya kisirisiri. Haleluya. Na wakati ambapo sasa mtu anapoondoka, ndio sasa hapo wenye deni wanajitokeza. Bwana Yesu asifiwe. Hata tuko na madeni ya mipango ya kando. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Wakati sasa unaondoka, unapofariki, wanajitokeza wanasema hata nataka share hapo. Bwana Yesu asifiwe. Huyo ni babangu. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Kuna madeni ambayo tuko nayo wapendwa. Haleluya. Wengine tumeoa lakini bado tunadaiwa, hatujapeleka mahari. Bwana Yesu asifiwe. Ni deni hilo. Siku atakapochanganya utaambiwa hakuna kumzika, hapa siku mtu hapo. Bwana Yesu asifiwe. Mpaka ulipe, mpaka ulipe mahari. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Kwa hivyo huyu mpendwa alikuwa na deni ambayo hilo deni, wenye deni baada ya yeye kufariki walikuja kwa huyu mama. Bwana Yesu asifiwe sana. Wakamwambia, sikiza bana, huyu jamaa alikuwa na deni letu. Mama akapiga hesabu akasema, lakini si huyu alikuwa mtumishi chini ya mtumishi Elisha, wacha niende kwake. Bwana Yesu asifiwe sana. Na alipoenda kwa Elisha, Elisha akampa formula. Bwana Yesu asifiwe. Elisha akampa njia, akamuuliza mama, una nini? Uko na nini wewe? Endelea kusoma ile andiko.
Mstari wa pili inasema, Elisha akamwambia,